Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele songa.
usikate tamaa.
Songa.
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya Idara ya TEHAMA katika Elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, maendeleo katika teknolojia ya upashanaji habari kwa kiasi kikubwa yamerahisisha upatikanaji wa taarifa mbalimbali duniani. Sio hivyo tu, lakini pia njia mbalimbali za upashanaji habari kama vile redio, television na simu zimekuwa njia muhimu sana za kujipatia taaluma. Lakini je, kwa namna gani njia hizo zinaweza kuwasaidia au kuwapoteza wanafunzi katika suala zima la maendeleo ya masomo yao? Katika igizo lifuatalo utasikia hali inavyojitokeza katika familia ya Fundi Fadhil kuhusiana na matumizi ya TV na redio na maendeleo ya masomo ya watoto wake. Karibuni.
Sasa hivi subiri, nazidisha hapa, nazidisha hapa sasa hivi. Watakoma, waje hadi skuli leo. Hawa watatolewa.
Na hiyo TV ongeza sauti mpaka mwisho.
Nasikia tena wasema kuna redio na kuna TV,
Weka wewe. Weka oyo.
He?
chochote.
Jamani, mbona zogo ukumbini? Kuna sherehe ya nini?
Kesi huyo mama kafungua TV sauti kubwa, utafikiri kuna rusha roho.
Muongo huyo ma. Ameniambia yeye si ajabu. Fungua channel ya Magoma alafu sasa hivi nataka kunibadilishia.
Hii sio kweli, sio kweli.
Hebu acheni
Sio kweli vipi?
Nilikwambia washe TV tu, lakini
kubishana, acheni kubishana.
Wewe ndio umeniambia hivyo.
sijakwambia mie ufungue.
Nye, hebu acheni kubishana huko.
Umeweka mwenyewe magoma, umeweka mwenyewe magoma.
Hodi.
So mie.
Hodi. Hodi wenyewe, hodi.
Karibu, karibu, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. He? Jirani, nyota ya jaha leo.
Ah, nimepita mwenzangu siku nyingi.
Alhamdulillah umekuja kutembelea.
Eh, nimekuja mara moja.
Za siku.
Alhamdulillah, sijui nyie.
Alhamdulillah. Vipi na wewe watoto wa jambo?
Hawajambo, hawajambo.
Karibu jirani, karibu kae.
Asante. Kwani vipi mwenzangu, niko huko nasikia midundo humu ndani. Salama lakini.
Kesi, hebu funga hiyo TV kwanza, punguza sauti.
Haya mama, sawa, sawa mama, sawa.
Punguza sauti ya TV. Hiyo ndo shida yangu jirani. Humu mwetu naona TV na redio vitanishinda. Maana nikiwepo hali hii, je nikiwa sipo sijui inakuwaje?
He? Vitakushinda? Visikushinde jirani. TV na redio vyote vina umuhimu, tena vina umuhimu mkubwa, lakini tu inategemea na hayo matumizi yake.
Hapo una maana gani jirani?
Ehe, nakusudia kukwambia hivi, TV na redio zina vipindi vingine muhimu sana, hata vipindi vya masomo. Eh?
Ndiyo, anaweza kufika mpaka saa 5 za usiku anatizama michezo, wala hakumbuki kabisa kama ana mabuku ya kusoma na kazi za kufanya za skuli.
Usiniambie. Hasa baba yao anakuwa wapi muda huo?
Siku nyingine anakuwepo hapa hapa, lakini si unajua watoto wetu wa siku hizi.
Ah, mimi lakini ningefurahi hasa ningeonana naye huyo baba yao.
Basi karibu ndani.
Wala sitaki kuingia humo ndani, namsubiri hapa hapa akitokea tu niongee naye.
Ewe swahiba, swahiba.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Vipi hali jirani?
Salama tu, habari za huko jirani?
Alhamdulillah. He, utaanikwa mahali.
Karibu. Ehe, kwa nini tena?
Hufi upesi. Tunamaliza kukutaja tu na wewe ndo huyo unaingia.
Ah, sawa sawa. Nilikuwa nimetoka kidogo. Inshallah iwe heri kwa sote.
Amina, amina.
Sote tutaanikwa.
Amina.
Lete maneno jirani. Ulikuwa unasemaje na swahiba wako?
Maneno yapo.
Eh?
Tena yapo. Kama itawezekana uweke huo mzigo chini tuyazungumze kidogo.
Unaona wananimahanisha watoto mpaka mkoba mume wangu kaja sijaweza kuupokea. Hem, nipe mie huo mkoba nikauweke.
Haya, uweke huko, uweke.
Huyu jirani leo atatufanyia mambo.
Naam. Haya jirani, lete maneno. Ngoja kwanza lakini. Amekuja, Mohamed ameleta mzigo wangu.
Ameleta mzigo huko chumbani huko.
Pesa?
Pesa si unajua mie nimeziweka mwenyewe, nimekamata.
Pesa haziendi kutupwa tu, nimezihifadhi.
Sasa umekamata lakini zile zangu. Wewe uchukue zile zako, hizo zangu nipe kabisa.
Ah, tutapeana huko huko.
Jirani samahani, samahani jirani, ngoja kwanza.
Tutapeana huko.
Hamna shida, hamna shida.
Hizi pesa kwanza nimezikamata mie.
Jirani yako kwa pesa huyu.
Mie si ndo ninopanga bajeti.
Haya.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako, kijana jiongeze.
Ehe, lete maneno yako jirani. Naam.
Maneno kwanza nitayasema mie, sio yeye.
Haya, ehe, anza.
Nitaanza mie.
Haya.
Maneno yake kuhusu hao watoto hapa nyumbani na matumizi yao ya TV, hususan huyu Kesi.
Naam.
Haya.
Leo nimekuja TV kaifungua sauti ya huko mpaka jirani wamepata habari.
Humu ndani mwetu, humu ndani mwetu hasa.
Humu ndani, humu ndani.
Ni kweli mwalimu, ni kweli hasa.
Ehe, ehe.
Nilikuwa nakuja kwa saiba wangu hapa kumletea mzigo wake. Nyumba ya saba nasikia midundo huko. Nasema huku wapi, nafika hapa
Ehe.
na vigelegele juu. Nafikiria kuna shughuli sijaalikwa, kumbe bana watoto wamewasha TV.
Barabara, barabara, barabara. Na kama ni hivyo, zogo hili limetokea humu ndani la TV na redio. Kosa langu mie shalijua. Mimi kosa langu shalijua. Mama Aminia, nasema hivi na jirani yangu anasikia, jirani yetu anasikia.
Naam.
Naam, naam.
Kuanzia leo TV na redio tuvihamishe na vitahamia chumbani kwetu. Sawa?
Kabisa.
Halafu tutaona haya magoma watayapiga wapi na watayacheza wapi, watayapiga wakati gani na watayacheza wakati gani. Mimi nishamaliza maneno. Jirani unasemaje?
Hapana jirani. Mimi nahisi hapo kidogo nikushauri.
Ehe, unasemaje? Una mawazo gani?
Maana ndo nilikuwa namwambia hapa Bisi Ajabu kwamba hivi vitu vyote ni muhimu. Si TV, si redio, si simu. Vyote ni muhimu.
Lakini
Tatizo liko hapa kwenye matumizi tu.
ehe, nakusikiliza. Matumizi yake kivipi hapo?
La kwanza ni aina ya vipindi vinavyowafaa wao.
Ehe, sawa sawa.
Na la pili sasa. Hapa kwenye la pili ni muda wa kutizama hiyo TV au kucheza na hizo simu zao. Lazima uwe una visimamia. Usiwaruhusu tu kila wakati wanachukua simu au TV wanawasha muda wanaotaka. Wasimamiwe.
Jirani, sasa hapo jirani utanipa kazi. Maana unajua hapa kuingia yetu sio wakati mwingine saa 1 ya usiku, siku nyingine saa 12. Nimekufahamu vizuri, lakini huu muda wa kufanya haya uko wapi? Au unasemaje? Si ajabu.
Na mimi pia nimemfahamu vizuri sana. Sasa tutafanyaje?
Mimi naona labda kwa mawazo yangu na nyie mtanisaidia.
Ehe.
Hawa watoto labda tuwaite. Hivi vitu tuviwekee kanuni. Jirani unasemaje?
Sawa sawa.
Haswa, haswa.
Sawa sawa.
Yaani hilo sasa jambo umelizungumza. Lakini kwa njia hiyo tutafika saa.
Aha, sawa sawa.
Ila mimi ni kuageni jamani, maana leo nimepita kidogo kwa shoga yangu hapa mwenyewe nimlete mzigo wake, lakini muda ushaenda tena.
Ndiyo. Hutu baraka zako na wewe ukawepo, lakini tutawaita watoto, lakini ndio una haraka.
Yenyewe waiteni, wekeni chini, waongeeni nao, lakini mie niondoke tu sasa hivi.
Sasa asante. Haya, asante, karibu basi
Karibu, karibu jirani.
Haya, tutaonana.
jirani, karibu, karibu.
Haya, kwaherini.
Haya.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako, kijana.
Haya. Sasa unasemaje? Tuwaite wale watoto.
Naam tu.
Kesi! Kesi!
Naam baba.
Haya, mwite Aminia mje.
Aminia. Aminia.
Nini?
Naitwa na baba.
Akazaneni.
Naam baba, tunakuja.
Haya. Kaeni hapo. Bwana nye, hapa nimepata salamu zenu.
Salamu gani tena baba?
Nimepata salamu zenu kuhusu TV. Naambiwa mkiondoka hapa, nikiondoka mnapiga rusha roho kuliko mtaa mzima mnauhanikiza.
Hey.
Kweli si kweli?
Sie baba, so sie baba, so sie.
Nilijua tu mimi baba. Mimi nilijua tu yule baba, yule jirani yule kaja kutia maneno hapa.
Si swala la jirani. Mama yao hukusikia?
Sasa kama jirani kati ya maneno, mie mama yenu nimekusikieni na nikakuoneni.
Mbona siku zote sisi tunasikiliza taratibu?
Yule jirani yule ndo katujulisha maneno.
Ehe, ndo sauti ilikuwa ndogo tu lakini.
Nasema hivi, hili si suala la mabishano.
Msiseme jirani, msiseme jirani.
Mnasikia bwana? Hili si suala la mabishano kwa sababu mama yenu alisikia, majirani wengine walisikia.
Na nilikuwepo, nimewaona.
Mmesikia bwana? Eh? Na ilikuwa dawa kwa kweli, nikwambie ni kweli, ilikuwa dawa tushaipata.
Dawa.
Ilikuwa dawa tushaipata, na dawa yetu ilikuwa kuanzia leo TV na redio vinahamia chumbani kwetu.
He.
Baba.
Ehe, ndio, ndio. Tena wachukuaji wa kuvipeleka huko mnajua nani? Ilikuwa mnavichukua nyie.
Basi wakivitia ndani tunarudi kule kule kwa majirani.
Na vile kule tunaenda.
Sasa kwa busara ya jirani yetu, kwa busara ya jirani yetu akatushauri bora tujaribu hivi vitu tuviwekee kanuni.
Sawa sawa.
Mmeviweza pakua,
Wewe ndio uliyetaka wewe.
So mie wewe umeweka sauti kubwa wewe.
vimekushindeni, basi vyombo hivyo kuanzia leo vinakwenda vyake chumbani.
Na tunaanza na TV.
Haya,
Usiku mwisho saa 2 kutizama TV.
Hii mama we, saa
Kuku.
Muda uliobaki hadi kulala, kila mmoja abakie na mabuku yake, msaidiane kudurusu.
2.
Tutaumwa na macho mama.
Hiyo ndo kanuni ya kwanza.
mmefahamu?
Ndiyo baba,
Ah.
La pili, mchana tunakuja na mchana eh?
tumefahamu hivyo hivyo.
Mchana TV haina ruhusa ya kutizamwa isipokuwa vipindi vya masomo, hali kadhalika
Mchezo
Mchana ndo kuna michezo mizuri
redio.
wangu naupenda ule na baba.
hasa baba, lakini
Na kwa upande wa simu, kwanza tutazifungua kila wiki kutizama mna nini ndani. Kisha kila mmoja aitumie simu yake kutafuta taarifa za kimasomo na si kuangalia miziki.
Tukija
Jamani.
Simu za mezani.
kugundua simu inatumika vinginevyo, kwanza tunakunyang'anya, sawa? Halafu jingine tutajua vyenyewe wenyewe jinsi tutavyoifanya.
Tusipigiwe au?
Isitoshe, nakwambia kesi nikizungumza nimekwambia vipi?
Haya baba.
Sitaki mpaka nimalize.
Haya baba.
Huyo mwenzako unamwona alonyamaza kimya, unamwona hana mdomo eh? Sawa eh? Isitoshe, mnapokwenda skuli kuanzia kesho simu mwachie mama yenu.
Kabisa. Na zikipigwa
Mama,
Basi
nitapokea mimi mama yenu.
mi rafiki zangu sasa nitaongea nao vipi skuli?
hizo simu za ndani eti baba.
Tumefahamiana?
Sawa baba, kishingo upande. Hivyo hivyo
Tumefahamiana kesi?
Haya, sawa.
tu. Haya.
Sasa lakini tunarudi pole pole. Sasa nikuulizeni, kwani hasa wanangu, mnafikiri haya yote tunayoyafanya tunayafanya kwa faida ya nani?
Kwa faida yetu baba.
Faida gani?
Kwamba tusome kwa bidii, tufaulu vizuri na tumalize masomo yetu kwa mafanikio makubwa mama.
Kumbe mnafahamu eh?
Kabisa.
Ndiyo baba.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa tunataka TV, redio na simu zikusaidieni kufaulu masomo na sio kufeli masomo yenu. Mmefahamu?
Ndiyo.
Ndiyo. Tutajitahidi iwe hivyo na siyo vinginevyo.
Asante sana.
Mpenzi msikilizaji, natumai umefaidika vya kutosha na igizo hilo fupi. Je, yaliyotokea nyumbani kwa fundi Fadhili hayatokei nyumbani kwetu? Hakuna mtoto asiyetaka kudurusu masomo yake na badala yake akawa anabaki kushinda au kukesha na TV. Huna mtoto ambaye kutwa anachati hana habari na mabuku yake? Kama wapo, unadhani hatima yake ni nini? Pamoja na umuhimu wa vifaa hivyo kielimu, ni dhahiri kuwa vinaweza kuchangia kumfanya kijana awe mtoro, kufanya vibaya au kuacha kabisa skuli. Mimi na wewe tuchukue tahadhari kuanzia leo. Kwaherini.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate